Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango alisomea hapa. Pia kuna Dr. Wilbrod Slaa ambaye sasa hivi ni balozi wa Tanzania nchini Sweden, naye pia alisomea hapa.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa majina naitwa Timon Joseph, ni meneja Tanzania Commercial Bank tawi la Tabora. Leo tumefanikiwa kufika hapa Itaga Seminari kwa Baba Rekta na Padre Baba Rekta Father Joseph Buhili na Padre Arnold Toi ambao wanahudumu hapa. Tumefika hapa kutoka Tanzania Commercial Bank tawi la Tabora kama nilivyosema mwanzoni kuwaona wateja wetu hawa ambao wamekuwa wanafanya kazi na sisi kwa muda mrefu kidogo, na kama tunavyojua hii ni wiki ya huduma kwa mteja ambayo tumeanza Jumatatu na tunaimalizia leo. Tumefika hapa kwa malengo makubwa. Kwanza kuwashukuru Itaga Seminari kwa niaba ya benki yetu na kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji mkuu ndugu Sabasaba Moshingi ambaye hakuweza pia kufika hapa, naomba mpokee salamu zake na mwakilisha hapa kukabidhi hiki ambacho tutakikabidhi leo na tumeshakikabidhi tayari. Tunashukuru sana Itaga Seminari, wamekuwa ni wateja wetu wazuri wa muda mrefu, na tunapoadhimisha wiki hii ya huduma kwa mteja pia tukaona tuwatembelee pia tuwasalimie, tuwajulie hali, lakini zaidi sana walikuwa na ombi lao kwetu la seminari hii. Kama mlivyoiona ina umri mrefu na kwa sababu majengo mengi yameanza kuchakaa. Kwa hiyo waliwasilisha maombi katika benki yetu pia ya kwamba tuwasupport waweze kufanya ukarabati kwenye majengo yao. Benki ilipopitia maombi yao ikafanikiwa kupata mifuko 50 ya simenti yenye thamani ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo ndio hii ambayo tumekabidhi kwa Baba Rekta na Father na padre mwenzake hapa kwa ajili ya kuwawezesha kufanya sehemu kidogo ya ukarabati huo. Kwa hiyo padre, naomba mpokee hiyo simenti ambayo benki imewapatieni kwa ajili ya sehemu kidogo ya ukarabati. Tunajua mahitaji yenu ni pengine mifuko 1000 au pengine mifuko mingi sana ya simenti, lakini naomba mpokee hiyo kidogo kwa sasa hivi. Na mtajiuliza labda kwa nini tunatoa mifuko ya saruji ya simenti. Benki kama benki ina taratibu za kufanya kurudisha sehemu kidogo ya faida kwa jamii. Kila mwaka benki inatengeneza faida, na inapofanya kazi yake kwa faida pia sehemu kidogo inarudisha kwa jamii, inarudisha kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, kuna wahitaji wengi sana wanaofika benki kuomba support, taasisi, watu binafsi, makundi mbalimbali. Sasa wanapoomba, benki yetu imetapakaa nchi nzima na kule visiwani, hatuwezi kuwapatia wote wanavyoomba. Kwa hiyo kuna sehemu kidogo ambayo benki inatenga, inafanya kurudisha kwa jamii kwa mfumo huu. Wakati huu tumefika Itaga Seminari. Kwa Tabora tumefanikiwa sehemu mbalimbali. Leo kama mlivyoshuhudia asubuhi pia tumekuwa pale Kanisa Katoliki Parokia Ipuli kwenye ujenzi wa kanisa lao kubwa sana wanalojenga pale, tumepatia pia mifuko 50 ya simenti. Lakini pia mwaka jana, mwaka juzi pia tumefanya kwa taasisi mbalimbali. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri pia Tanzania tumepatia mifuko 100 ya simenti kusupport ujenzi wao wa shule wanaojenga pale, nasari yao wanaojenga pale kanisani. Kuna Tabora Boys nao shule ile ni kongwe pia wamekuwa wanafanya ukarabati wao, pia tumewapatia mifuko 100 ya simenti. Tabora Girls nao tumefanya hivyo hivyo. Mtendeni Primary School pia tumefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mtaona pia kwamba kwa Tabora pia peke yake pia tumefanikiwa kufika kwa makundi mbalimbali. Japo sio makundi yote ambayo pia waliomba kwetu, lakini walau hayo machache ambayo nimeyataja. Kwa hiyo kwa haya machache Baba Padre na uongozi mzima wa seminari hii, naomba mpokee salamu za kutoka kwenye benki yetu ya Tanzania Commercial Bank. Mzipokee salamu zetu hizo, na zaidi sana kwenye wiki kama nilivyosema mwanzoni, tumekuwa tunawashukuru sana kama wateja wetu na jinsi ambavyo mnatuunga mkono. Na mwaka huu pia, au niseme wiki hii pia tumefanya pia tukio tunalifanya hapa pia tumelifanya kwa mfano kumbuka Kigoma tumefanya juzi, Mpanda pia tumefanya huduma kama hii. Tunajaribu pia kurudisha kidogo kwa jamii zetu. Kwa seminari ya Itaga na Kanisa Katoliki Parokia Ipuli ni mifuko jumla 100 ya simenti. Ni mifuko 100 ya saruji ambayo ina jumla shilingi milioni 2. Mwanzoni kabisa walitujua kama benki ya Posta. Baadaye tukajisajili kama TPB Bank. Lakini juzi nafikiri miezi miwili iliyopita tumejisajili tena kama Tanzania Commercial Bank.
Sisi ni furaha kubwa sana tunapopata wageni kama hawa kututembelea na zawadi kama hizi ambazo pia zinatusaidia kuendelea Kutengeneza mazingira rafiki kwa wanafunzi kuweza kujisomea. Kumbuka mwaka jana benki hii walifika pia kututembelea hapa wiki ya wateja, na walikuja na zawadi kwa vijana wetu, tulikula, tukanywa, tukafurahi pamoja. Na mwaka wametufanyia surprise nyingine. Ni kweli tulipeleka maombi kwao, lakini basi kama jinsi meneja alivyosema ni kwamba wanapokea maombi mengi sana, mengi mno Tanzania bara na visiwani. Kwa hivi sisi tunapopata hii mifuko 50 ya saruji kwa ajili ya ukarabati wa majengo yetu hapa seminarini, tunaona kabisa kwamba tumepewa upendeleo na nafasi ya pekee sana na benki hii. Kwa hivi meneja, tunakushukuru sana na tunakuomba ufikishe salamu zetu za shukrani kwa mkurugenzi mtendaji wa benki hii. Ndugu zangu wanahabari, kama jinsi alivyodokeza meneja ni kwamba seminari yetu ya Itaga ni seminari moja kati ya shule kongwe sana hapa Tanzania. Na kihistoria tu kwa ufupi, ilianza mwaka 1908 kule Ugala Ushirombo, na baadaye mwaka 1922 ikahamia maeneo hapa Itaga. Sio hapa tulipo sasa hivi, isipokuwa ilikuwa ni kule chini kidogo parokiani, nadhani kwa baadhi yenu ambao mmeshawahi kufika parokiani mnapafahamu. Na mwaka 1947 tukahamia mahali hapa ambapo panajulikana maarufu kama Itaga Juu. Sasa majengo mnayoyaona hapa kwa kweli yana zaidi ya miaka 70 tokea yalipojengwa. Na mwaka kesho kwa bahati nzuri tunategemea kuadhimisha jubilei ya miaka 100 tokea tulipohamia maeneo ya hapa Itaga. Saruji hii itatumika kuendeleza kazi za kukarabati majengo ambayo kwa kweli kwa sehemu kubwa yamechakaa sana. Na mahitaji ni mengi kama jinsi nilivyodokeza. Tunahitaji vitu vingi sana katika kukarabati majengo haya, na hasa katika kipindi hiki tunapojitahidi sana kuiweka shule yetu katika muonekano mzuri tunapoelekea kuadhimisha jubilei ya miaka 100 tokea tulipohamia maeneo hapa Itaga. Na seminari yetu ni kweli lengo kubwa ni kuzalisha mapadri, kutengeneza mapadri, kulea vijana ili baadaye waje kuwa mapadri. Lakini si wote wanaokuwa mapadri, kwa sababu hata Yesu Kristo alisema kwamba waitwa ni wengi lakini walioteuliwa ni wachache. Kwa hivi kwa sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 230. Unaweza kukuta kati ya hao lao pengine ni kama asilimia 15 20 hivi ndio wanakuwa mapadri. Hii nyingine inayobakia basi inakwenda katika jamii, kwenda kutumia hiki ambacho amekipata hapa seminarini. Mama Itaga amewalea, amewanyonyesha, amewalisha na kuwatunza. Sasa wanakwenda kuitumikia jamii ya Kitanzania. Kiasi kwamba kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wamesoma hapa na wanaitumikia taifa letu la Tanzania. Kwa mfano, kuna viongozi mbalimbali ambao walisoma hapa seminarini Itaga, lakini kwa sasa wengine wameshaitumikia taifa letu na wengine wanaenda kulitumikia. Kwa mfano, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango alisomea hapa miaka hiyo ya 1973 74 akitokea Ujiji kuja hapa kidato cha tatu na kidato cha nne. Halafu Mheshimiwa Bernard Membe, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa mambo ya nje alisomea hapa naye pia, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini pia kuna Dr. Wilbrod Slaa ambaye sasa hivi ni balozi wa Tanzania nchini Sweden, naye pia alisomea hapa, na viongozi wengine wengi. Kuna huyu nani Nduru, Profesa Nduru sijui Benno Ndulu naye pia alisomea hapa, gavana mstaafu wa Benki Kuu ya Tanzania, na viongozi wengine wengi tu ambao wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali serikalini. Kwa hivi tunajivunia kuwa na idadi kubwa ya watu hao ambao wanaitumikia taifa letu la Tanzania.
Kwa niaba ya Wakristo wote wa parokia hii tunashukuru kwa mchango huu ambao ni mkubwa kwetu sisi. Kama ulivyoona asubuhi, imebidi tukimbie tukachukue simenti kwa ajili ya kujenga. Tulichukua mifuko, walau leo tumenunua mifuko 15, pengine tunakopa. Jana tulitumia 25. Kazi inaenda namna hiyo. Mimi ni Padri Ponsiano Kibobera ambaye ndiyo paroko wa parokia hii. Tangu mwaka 2018 tulianza kujenga kanisa hili, kwa hiyo halina miaka mingi sana, ni kama mitatu minne hivi.
Tunaendelea kuhitaji msaada. Tunapopata msaada wenu hivi, kwa kweli tunafarijika. Mimi binafsi ni mteja wenu wa siku nyingi. Tangu nilipokuwa mkuu wa seminari ya Itaga nilifungua akaunti mbili kule, akaunti moja ya projects na akaunti nyingine ya ada na kadhalika. Na baada, kwa vile mlitoa, mnatupa huduma nzuri, nyie sasa ni Tanzania Commercial Bank, wakati ule ilikuwa TPB. Nilipofika hapa nikaona vile vile tufungue benki ya ujenzi wa kaunti ya ujenzi wa kanisa Ipuli Parish, ambayo ndiyo kwa kweli imefanya hadi mtutambue na kutusaidia msaada huu. Tutaendelea kuwaombea muweze kufanikiwa, na mko mnakuwa sasa, mnapounganika ndipo mnakuwa na nguvu kuliko huyu kuwa huku peke yake akitenda kazi hiyo.